Kwanza kabla sijafika mbali katika maisha, furaha na huzuni, yani hizo haziepukiki. Yani haziepukiki hata siku moja. Ndio maana mwanzo nikasema kadari ya Mungu, akiamua kukupa shari itakufika tu, akiamua kukupa heri pia itakufika, kwa sababu kila linalomkuta mja tayari limeshaandaliwa. Kwa hiyo hata mimi kusema kwamba sikuwa katika platform ya masala ya kimtandao ni kwa sababu mimi ni Muislamu, naijua dini yangu, nafahamu vizuri kwamba mipaka ambayo inahitajika katika mitihani kama ile. Kwa hiyo kisheria ama kiimani unaruhusiwa kukaa siku 40, baada hapo ukaenda kazini, lakini mimi sikufanya hivyo. Yaani nilikaa miezi yote 4 na siku 10, tuseme miezi 5 sikufanya kazi. Ila kiimani unatakiwa tu ukae hata siku 40, uvae tu nguo ya stara, uende kutafuta. Ila mimi nilikaa, yani nilikaa benchi, sikwenda ile kufanya kazi aina yoyote. Kwa hiyo hata hiyo ya kuto kupost hiyo ni sababu. Yani niliamua kwanza nitulie kwanza, sababu unapopata mtihani ni ibada, yani lolote gumu ni ibada. Inakusaidia hata ukutane na jingine lipi unakuwa utetereki, yani unakuwa strong. Kwa ile nilikuwa nimekaa pia kuijenga imani yangu. Yeah.
Kuna story kwamba umesaini mkataba mpya na kampuni moja hapa Mikocheni inahusika na filamu, kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo awali kazi.
Kampuni gani hiyo? Hapana.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kuona wewe kwenye na Idris kwenye series moja.
Inshallah, kwa sababu sanaa ina mapana yake. Ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Kwa hiyo inshallah inawezekana, lakini sasa hivi nimefocus zaidi kwenye masuala ya muziki, na kama mtu ana sherehe yake, mimi ni MC mzuri tu, international MC.
Okay, watu bado hawajapata majibu kidogo kuhusiana na swala la mtoto wako.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana nikasema mitihani sio ya andwele wala ya atupele. Ukipewa wewe Mwajuma ni la kwako Mwajuma, pambana nalo. Ukipewa, yani ni hivyo. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto hana dhambi, yuko zake huko sehemu nzuri inshallah. Ananilindia na mimi mlango wa peponi.
Na sio wiki moja.
Ya, na sio wiki moja kama ambavyo ilipostiwa, ni siku nyingi zishapita. Na mtoto hana 40. Kwa hiyo mtoto akishazikwa amezikwa, alhamdulillah. Siwezi kuzungumza zaidi ya hapo, lakini aliyeposti aliamua tu kuposti, lakini vitu vilishapita, yani vishaisha, ushaelewa. Ya, kwa hiyo ni kikubwa namshukuru Mungu na maisha mengine yanaendelea. The Queen is back.
Okay, au uliokutana nao labda.
Asante.
Ngoja kabla ya hapo, Menina, naamini watu wanaamini sana kwenye kipaji chako cha kuigiza zaidi muziki.
Yes.
Hata mimi nikivaa uhusika wa kama shabiki yako, naamini napenda sana kukuona ukiwa unaigiza zaidi ya kufanya muziki.
Yes.
Naamini hata mimi nimewakilisha vijana wengi sana na watu wengi wanataka kukuona kwenye kuigiza zaidi ya muziki. Waaminishe basi kwamba unakuja kufanya kitu ambacho zaidi labda uigizaji. Na je, unaweza kukuona next time kwenye mambo ya movie tena?
Zaidi.
Kuniona katika masuala ya movies inawezekana. Ndio maana nikasema ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Sanaa ina mapana yake. Kwa hiyo wataniona katika movies, wataniona kote kote. Kwa sababu hata before nilikuwa nafanya series lakini nilitoa track. Kwa hiyo inawezekana, ili mradi watu wa enjoy. Kikubwa uenjoy. Au unaniambiaje?
Yeah.
Una enjoy muziki mzuri huku unaniona katika take 1 and 2. Yes.
Kwa sasa mahusiano yako na Lamata Lea yakoje?
Sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye. Kilichotokea mimi nimeamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo binadamu, yani ndo binadamu akiamua afanye anavyotaka, chochote kinachokufika wewe ni mshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee. Sina kinyongo naye, mimi namtakia kila laheri, nampa pongezi, kapokea tuzo. She's the best. Hayo mambo mengine ni mambo ya kibinadamu, nampenda sana, Mungu ambariki, amfungulie katika kila lake.
Kwa mfano wakasema uje tena ufanye kazi labda kwenye series nyingine ambayo inakuja, kwa mfano labda.
Ndio maana nikasema sina neno naye, sina ugomvi naye, mimi namuombea dua kila siku. Ya, kwa hiyo ikitokea
Hivi kwenye nyumba kubwa ile ilikuwa na uhusiano wote na nyumba ndogo ya Zuchu?
ni kiburudani, ilikuwa kuna kage fulani, kwa sababu ndio maana niliwahi kusema hakuna nyumba ndogo bila nyumba kubwa.
Yeah. Kutoka labda wanatarajia labda watakuona tena unarudi kwenye jua kali na vitu kama hivyo.
Hapana. Nimeamua tu okay, nilitoka kwa sababu ya Mambo mawili matatu ambayo siwezi kuyazungumza, lakini sasa hivi watu waendelee tu kunifuatilia katika kazi zangu za kimziki. Waendelee kunifuatilia katika kazi zangu za kimziki. Kule kwingine iliishia pale ambapo niliishia. Yeah.
Okay, Menina, tuliona ulifungua kesi kwa ajili ya kuwashtaki kipindi cha ICU, lakini ikasemekana kwamba kwa sababu ulistaki ICU iko kwenye DSTV, ndio maana ukakatishwa kuonekana kwenye Jua Kali, na kesi ikatoka ICU kwenda DSTV, na sasa hivi kuna kesi kati yako wewe na DSTV.
Yes. Okay.
Je, kwenye hilo kuna ukweli?
Okay. Sio kweli. Mimi nilitoka kwenye hiyo series. Kwanza nilitoka kabla sijaishtaki ambavyo vilitokea si vya kibinadamu. Unapokuwa kwenye mtihani alafu mtihani bado ni mbichi, unaweza kupata na mtihani siku hiyo hiyo, alafu mimi wale ni watu ambao ni familia yangu, yani ni familia yangu, kwa sababu unakuta timu ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa upendo. Maana nilikuwa nafanya kazi mpaka mimba ilikuwa miezi 9, nilikuwa mjamzito mimi. Mpaka kipindi vipande vinatoka, watu walikuwa wanajiuliza huyu amebeba mimba lini? Ni kwa sababu tu ya karakta yangu, nilikuwa navaa nguo kubwa, kwa hiyo haikuwa rahisi mtu ku notice, shaona eh? Kwa hiyo mimi nimefanya nao kazi kwa upendo kabisa. Nilikuwa natoka muda mwingine location mpaka saa 9 za usiku, silali, nakuta asubuhi tena naamka tena kuwahi location. Kwa hiyo mimi mpaka dakika za mwisho za uzazi mimi bado nilikuwa nachapa kazi. Kwa hiyo hata baada ya kujifungua nilikaa wiki 2 nikaingia tena, nikahitajika kwa sababu vipande vilikuwa vimepungua. Kwa hiyo nilikuwa namkamulia labda mtoto maziwa, namwachia nyumbani, naenda kazini. Na mpaka nilipokuwa kazini location, manake nilikuwa bado naenda na kichupa changu cha kumkamulia mtoto maziwa ili tu mtoto nyumbani asistoki isipungue. Kwa hiyo nikafikiria hivyo vyote nimefanya nao kazi yani kwa upendo, kwa haki kabisa. Lakini nikapatwa na mtihani. Baada ya siku 2 baada ya mtihani naambiwa niingie location. Kiukweli niliumia. Alafu mbaya zaidi kwa kuna migogoro mingine inaendelea ambayo sio ya kweli. Kwa ile kitu ilini frustrate, nilijisikia kwa sawa, hii ajali tu kwamba maslahi yao, yani ya kwamba la kwao liende tu, ila mimi machungu na kipindi ambacho nilikuwa nikikipitia walikuwa hawakithamini. Kwa hiyo ndio maana nikaona niache. Kwa hiyo hata kabla ya mambo yale kuendelea tayari nilishajaribu kutumia nguvu mbadala ya kwamba ya kuwaelewesha, na si mimi, yani mpaka watu wangu wa karibu, ya kwamba iko hivi iko hivi, lakini mambo bado yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikaona kwamba ni familia, yes nipo nayo, lakini haitambui yani maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia. Kiukweli mimi nashukuru Mungu, team ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi wote walikuja kuniona, walinipa pole, lakini nilichoshangaa after tu baada ya yale matatizo walipokuja kunipa pole, sikupata ile, unajua katika kazi mtu ukifiwa, ukipata msiba mzito kuna kuwaga na break ile, lazima upate break fulani fupi ya kurecover. Sikupata hiyo. Manake right after kupata mtihani siku ya sikupumzika, manake sikukaa hata wiki, nikaambiwa tena nirudi location. Ile kitu ilinitouch, yani iliniumiza, nikafikiria mbona hawajatambua kipindi mimi na niko mjamzito nafanya nao kazi mpaka right after, yani tumbo langu ni miezi 9 nakaribia kujifungua, bado nimejifungua, sijakaa hata ile maternity leave wiki 2 nimerudi tena location kwa upendo ya kwamba nisimwangushe director wangu. Kweli nilikuwa namchukulia yani kama dada yangu, yani ile upendo tu kwamba nisimwangushe katika kazi yake. Yes, nisimwangushe katika kazi yake. Lakini kwa nini mimi nimepitia matatizo, hakutaka kunipa basi hata kawiki kamoja cha kuweza at least kukaa sawa? Kwa sababu hata walipokuja kuniona walinikuta siko sawa, nilikuwa bado katika maumivu, lakini bado hawakutambua hilo. Na walikuwa wakipiga simu, njoo location, njoo location. Mama yangu akamwambia hapana, huyu hawezi kuja location kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, akijua kwamba baada ya kumuelewesha ataelewa. Lakini wakashindwa kunielewa. Kwa hiyo what happened is mimi tu nikampigia simu nikamwambia kiukweli, kiimani yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa naelewa dini, siwezi kufika, siwezi kuendelea. Kama si riski basi kama mtanivumilia nipone kidogo maumivu, basi naomba mnivumilie. Ikiwa haitowezekana basi mimi nitaishia hapa. Ndio ikawa hivyo. Kwa right after, baada ya kuwa hivyo ndio nikaamua sasa Kuendelea mbele. Lakini sikuwa nimeendelea mbele bado kwa sababu kuna maongezi yalifanyika kabla hata yale mambo mengine kuendelea ya kesi. Lakini siwezi kuzungumzia zaidi hapo kwa sababu hii kesi inasimamiwa zaidi na mahakama.
Okay, kuna hela yoyote ambayo unaidai I mean kampuni ya Lamata kutokana na sini ulizoigiza na mpaka sasa hivi hujalipwa, na ndio sababu ambayo inatajwa kwamba kuna kesi sasa hivi inaendelea kati yako na DSTV Tanzania?
Hapana, hapana. Kiukweli hata kipindi nimepata ule mtihani, nashukuru Mungu nilikuwa nishamaliza nao mkataba. Yaani kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya tukimaliza like season ya kwanza, ya pili, maanake season ya kwanza ina mkataba wake, ya pili ina mkataba wake. Kwa hiyo nilikuwa nishamalizana naye mkataba. Kwa hiyo hata baada ya ule mtihani sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa nimesaini mkataba wa kuingia season inayofuata. Kwa right kama ningekuwa nimesaini mkataba unaofuata, ingeni backfire mimi. Kwa hiyo nilikuwa bado nipo katika, yani kisheria nilikuwa bado nipo, kiupande wangu nilikuwa bado sawa. Kwa hata ile kunilazimisha mimi niende location, mimi kuambia kwamba bado siwezi, nipeni hata at least kalivu hata kawiki, nilikuwa ni haki yangu kwa sababu bado sikuwa nimesign paper yoyote ya kuingia location. Ushaona? Yeah.
Okay, lakini ulivyopata matatizo baadaye ikaonekana tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto wako zamani kwa hili
Yes.
hayupo tena duniani, lakini hukutoa kauli yoyote na ukajitoa kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii kabisa, ukawa
Yes.